Nao waangalie ni namna gani wanatoa fedha kwa ajili ya kuendeleza miradi kama hii. Kwa hiyo niseme Kinondoni ni mfano wa kuigwa katika kuhakikisha kwamba mnatenga fedha. Na niliyasema kule Kunduchi na nayasema hapa, umoja unauona kati ya serikali, halmashauri, chama, mkoa, unauona umoja. Ndio maana miradi inakwenda kama ambavyo inatakiwa kufanyika. Mimi niwasisitize tu muendelee kutenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa majengo ya kwenda juu kwa sababu ya uhaba wa maeneo ambayo tunayo. Alikuwa ananong'oneza RIO kwamba unaweza ukajikuta eneo inabidi ulipe fidia bilioni 6 kujenga shule ya milioni 500 ambayo kidogo inaleta ukakasi kwa ajili ya kufanya hivyo. Kwa hiyo njia pekee ni ya kujiongeza na kwenda juu. Sasa inatakiwa na nyinyi kama mkoa wa Dar es Salaam mwanze kuangalia ni namna gani mnatengeneza indoor facilities kwa ajili ya michezo ya watoto wetu, kwa ajili ya kulinda maeneo kama tunavyolinda maeneo kwenda juu sasa kwa sababu ya uhaba, na pia tuangalie tutengeneze indoor facilities za michezo ya wanafunzi wetu, ili wanafunzi wanapofika kipindi cha kwenda kwenye masomo ya michezo, basi wanafanyia masomo hayo indoor. Inakuwa ni eneo ambalo lina share shule mbalimbali wanaingia. Kwa mapato yenu, mkurugenzi, mnaweza.